فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam. Muulizaji anasema, je, inajuzu kuiweka maiti wazi kwa kuiaga na kwa kuibusu, kwani haya tunayaona sana yakifanyika? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, inajuzu maiti baada ya kuwa amefunikwa, inajuzu kumfunua na watu wakaja kumwona waliokuwa wamemhusu, na anotaka kumbusu akambusu katika jamaa zake wa karibu, kwa sababu imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alibusiwa na Abu Bakar radhiyallahu anhu, akamwambia, bi abi wa ummi anta ya Rasulullah tibta hayyan wa mayita, yani nakufidia kwa baba yangu na mama yangu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika wewe umekuwa mwema au mzuri ukiwa hai na ukiwa maiti, kwa maana hukubadilika ukawa mbaya au ukawa una sura mbaya ukiwa maiti, bali wewe unapendeza. Naam, unapendeza ukiwa hai na ukiwa maiti. Na kama ilivyo katika fatwa ya mufti wetu mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raah, anasema imepokewa kwamba wengi katika watangulizi wema katika masahaba na tabi'in walikuwa wakiwabusu maiti katika hali kama hiyo. Kwa hivyo hiyo ni dalili ya kwamba ilikuwa inajuzu, kwa sababu hakuna alikuwa kampinga Abu Bakr radhiyallahu anhu katika kufanya hivyo, na wakafuatia kufanya hivyo masahaba na tabi'in. Lakini anasema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raah, hiyo lakini haimaanishi kwa hali yoyote kwamba maiti anaweza kuwekwa akiwa kafunuliwa wakati mrefu, ikawa watu waliokuwemo na wasiokuwemo, waliokuwa karibu na wasio karibu wanakuja mmoja mmoja kumwangalia. La, hilo silo linalokusudiwa. Wale watu wa karibu walikuwa wana uhusiano wa ndani kabisa pamoja naye au wa karibu sana mno, wanaweza kuruhusiwa hilo, lakini sio watu wote na akawekwa kwa muda mrefu yuko wazi kwa sababu watu wengi wanataka kuja kumuona. La, hilo halipo katika mafundisho ya dini yetu. Na vile vile anapendelea Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raah kwamba ikiwa takuwa tayari kisha kafiniwa, kisha fungwa tanda na kila kitu, basi haipasi kufunguliwa, ingawa anasema sio haramu, lakini anasema katika hali kama hiyo tena haipasi kufunguliwa. Lakini pale pale mwanzo basi wanaweza jamaa zake wa nyumba yake na waliokuwa karibu mno au waliokuwa wana usuhuba wa karibu sana, wakitaka kuja kumuona na mwenye kutaka kumbusu anaruhusiwa kufanya hivyo, lakini asiwe kwa muda mrefu kama alivyosema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah. Wallahu a'lam.